Wito kwenu mfuatilie kwa karibu zoezi hili na kushiriki kikamilifu ili kuhakikisha kuwa linafanikiwa. Mnasisitizwa kuwa makini katika kila eneo la usambazaji na utunzaji wa vifaa na muda sahihi wa ufunguaji na ufungaji wa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Vile vile ni vyema kuwasisitiza watendaji walio chini yenu kuzingatia matumizi ya lugha nzuri pamoja na kuwapa kipaumbele makundi maalum: wazee, walemavu, wajawazito na kina mama wenye watoto wadogo, na kuwepo vituoni muda wote hata kama hakuna waombaji wanaojitokeza kuomba kujiandikisha.
Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliyopewa kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na kanuni zilizotungwa chini ya vipengele vya sheria hiyo vinavyohusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Napenda kutoa wito kwenu nyinyi nyote kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kusoma na kupitia maelekezo yote mliopewa ili kuongeza uelewa zaidi kuhusu wajibu na majukumu yenu katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ikumbukwe kwamba maelekezo yote mliyopewa ni zana ya kuwawezesha kutekeleza kwa ufanisi majukumu yenu. Mnahimizwa kuhamasisha wananchi wenye sifa ili wajitokeze kujiandikisha na kupata haki yao ya kikatiba itakayowawezesha kushiriki katika kuchagua viongozi wao. Aidha, ni matarajio ya tume kuwa mara baada ya zoezi hili kukamilika, watu watakaokuwa wamepatiwa kadi watakuwa ni wapiga kura halali. Jukumu la uhamasishaji linawahusu moja kwa moja nyinyi watendaji kwa kushirikiana na wadau wengine katika maeneo yenu.